Kabue ambaye atakuwa akitufunza katika darasa hili la elimu leo hii tukiangazia mikopo. Mikopo iko aina ngapi? Lakini kabla ya kuomba mikopo, ni nani ambaye amepewa jukumu la kutoa mikopo? Je, kuna wale ambao wapo mitaani tunawaita Shylock, pia hao ni watu wa kutupa mikopo? Tutaangalia, je, wao pia wamewekwa katika sheria na mizani ya vipi ambavyo wanastahili kufanya kazi ama ni vipi? Mimi naitwa Suleiman Yeri, karibu sana kwenye darasa la Elewa Sheria, darasa la kujifunza na kudaravua masuala yanayofungamana na haki zako na kufahamu sheria ambazo zinakulinda na zile ambazo hustahiki kuzivunja kama mwananchi ama kama vile vile mkazi ama vile vile mtu ambaye yupo chini ya Jumuiya ya Madola, manake sheria nyingi za Kenya zinafungamana na sheria za Jumuiya ya Madola. Karibu sana Daniel Kabue.
Nashukuru Suleiman.
Tuanze kufahamu kwanza benki, labda sheria na ubuni benki ni gani? Ndio manake nahisi mambo ya mikopo yanaanzia hapo kwenye benki, vyama vya ushirika, ama vinatokea wapi?
Kuna sheria tatu kuu ambazo zinahusiana na mambo ya benki. Kuna Banking Act ya 1989, kuna Central Bank of Kenya Act na kuna Companies Act, kwa sababu benki kwa kawaida ni kampuni. Kwa hivyo mara nyingi inafuata kanuni za makampuni ambazo ziko katika Companies Act. Ndio.
Naam. Kabla tuingie kuingia kwenye mikopo, kufungua benki ama kuendesha benki nchini Kenya, kwenye hizo sheria tatu umezitaja, zinahitaji uwe na nini? Ndio ili tujue majukumu yao yanatoka wapi.
Katika Banking Act ambayo ndio sheria kuu ambayo inaelekeza kuanzisha benki na hata kuendeleza biashara ya benki, kuna kipengee maalum ambacho kinasema lazima uwe kampuni, lazima uwe institution kwanza ili uanzishe ama ili kuwa na uwezekano wa kutoa ile leseni. Na kando na kuwa kampuni, pia kuna mambo fulani ambayo lazima uyazingatie. Kwa mfano, kuna kiasi fulani cha pesa ambacho lazima kwa mfano uwe nacho wakati hicho kiasi cha pesa mara nyingi kinabadilika. Wakati niliangalia last time ilikuwa kwa bilioni 1 kwa mfano. Huwezi kuwa kusema unataka kuanzisha benki na una chini ya bilioni 1. Vile vile kuna mambo kadhaa ambayo lazima izingatiwe. Wataangalia inaisaidiaje jamii, ama mahala ambapo unataka kuifungua hii benki pana haja ama jamii itaweza kufaidika. Kuna watu gani ambao umeweka pale ama kuna mikakati gani ambayo umeweka ya kumanage ile bank, wale ambao ni directors wana weledi ambao unafaa. Kwa hivyo lazima ni mambo mengi tu, lakini hayo ndio yale ya muhimu na lazima yaendeleze, lazima yafuatane na jinsi Banking Act inavyosema. Ndio.
Majukumu yao ni gani? Tushajua kwamba wewe una bilioni 1, lakini majukumu yao ni yapi?
Majukumu ya benki ni mawili makuu. Kwanza ni kupokea pesa kutoka kwa wanajamii, hiyo kutoka kwa public, hiyo ni jukumu moja. Pili ni uhifadhi wa zile pesa. Na tatu ni kutoa hizo pesa kwa wale ambao kuna kitu ambacho kinaitwa bank customer relationship. Kama mtu atakuja kwa benki kuweka pesa fulani, inakuwa ni kama mkataba fulani kati ya benki na huyo ambaye amekuja kuweka zile pesa. Hivyo nimekupa hizi pesa uniwekee, lakini nikizitaka kwa muda wote ule, inaweza kuwa tumeelewana miezi 3, ama inaweza kuwa ni akaunti ambayo sijaweka muda fulani. Kwa hivyo wewe kama benki una jukumu kwangu, tunaita duty of care, ya kuhifadhi zile pesa na kuziweka vizuri. Hilo ndio jukumu kuu, lakini pia kuna jukumu jingine, kama itakumbukwa, si kitambo sana kulikuwa na mara moja utasikia benki fulani imeanguka ama benki fulani imefanya nini fulani. Kwa hivyo ndio hiyo.
Imewekwa chini ya mrasimu.
Nashukuru. Kwa hivyo jukumu jingine la benki ni kuhakikisha kwamba imefuata mikakati ili iwe vigumu kwa benki kuwekwa chini ya mrasimu huo. Kwa hivyo kwa sasa na kulingana na hizo sheria tatu, kwa mfano wakati unafungua benki kuna utaratibu ambao utafuata ili isiwe rahisi benki kuwekwa chini ya mrasimu. Kwa mfano kuna insurance ambayo lazima ulipe muda hata muda, kuna pesa fulani ambazo lazima zilipwe kwa CBK ambayo ndio Central Bank of Kenya, ambayo ndio idara inayo Inayofanya nini,
Inawasimamia, inawadhibiti wote.
inayowasimamia, ndio inayowadhibiti, ndio hiyo kabisa.
Naam, kama askari mlinzi. Naam.
Ndio, kwa hivyo kwa sababu watu wanakuja, si rahisi kupata mahali ya kuhifadhi pesa hasa sasa. Ndio tunashukuru kwa sababu kuna mitandao, kuna njia kadha, lakini ile ambayo inajulikana, ile ambayo wengi wanatumia na hata tukiangalia njia zingine haziwezi kuhifadhi idadi, zinahifadhi tu idadi fulani ya pesa, lakini benki unajua haina idadi. Kwa hivyo inafaa ndio jukumu la benki ni kubwa kuhakikisha kwamba pesa zi salama na kuhakikisha kwamba zimefuata kanuni ambazo zimewekwa, ili hata wakati benki inawekwa katika mrasimu, mara nyingi utapata kuna si uamke asubuhi alafu pesa zako huwezi ukazipata. Hata ikiwekwa katika mrasimu kulingana na kanuni ambazo zimewekwa sasa, pana uwezekano wewe kupata zile pesa kwa njia moja ama nyingine. Ndio.
Hujazungumzia moja. Sasa benki inatoa wapi jukumu lake la kwanza kuambia kwamba mi nitakupa mkopo, mi nitakupa hiki na hiki? Hili jukumu linatoka wapi? Maanake benki nyingi wanasema wenyewe wamefaidika kutokana na mikopo. Mikopo wanayotoa ndo inawapa faida kubwa, maanake kuweka pesa za watu hakuna faida kubwa.
Benki ni biashara, ni biashara yote ile. Na makampuni nyingi zinaendeleza biashara. Kwa hivyo wakati benki inatengeneza faida kutokana na interest, ama ni fidia sijui, kutokana na ile interest, kama benki kwa mfano riba, kama benki itakuwa imekuwa ikifanywa kwa muda mrefu, pana uwezekano imetengeneza faida tosha ya kutoa ile mikopo.
Riba.
Lakini pia njia nyingine ni kwa mfano wakati utakuja uweke pesa zako kwa muda fulani, kwa mfano miezi 3 ama miezi 4, ama miezi 3 ama miezi 4, inamaanisha zile pesa huwezi ukazipata kwa muda wa miezi 4. Kwa hivyo benki inakubalika ama kulingana na kutokana na mipango yao ya ndani inaweza ikatoa zile pesa kwa mkopo kulingana na muda ambao client mwingine ama customer mwingine kuna wengine wanaweka pesa hata kwa miaka 3, wanasema hizi pesa sitaki niziguze kwa muda wa miaka 3. Wao watapata riba yao ambayo pengine wataitoa baada ya miaka 3 hizo kupita, lakini pia benki kuna zile pesa ambazo zitatengeneza ya kulingana na riba. Kwa hivyo kiasi watu wakiendelea kulipa ndivyo wanaendelea kutengeneza ama kutengeneza msuli wao wa kuweza kuwapatia wale ambao wanataka mikopo hiyo.
Naam, tuzungumzie sheria ya mikopo. Sheria ya mikopo imebuniwa wapi, kipengee gani, imetoka katika labda ibara gani ya katiba, ama kuna sheria maalum ambayo ilibuniwa ya jinsi ya kutoa mikopo?
Sheria ya mkopo iko katika kipengee cha contract, kuna Contract Act. Kwa sababu mkopo kama unavyotolewa na benki ni mkataba baina ya benki na yote yule ambaye anataka mkopo huo. Kwa hivyo kuna Contract Act, vile vile kuna Banking Act hiyo ambayo tumezungumzia, ambayo kwa sababu benki ina majukumu, baadhi ya majukumu pasi na kuhifadhi pesa pia inatoa zile mikopo. Kwa hivyo ile kuu, kwa sababu ni mkataba baina ya benki na yule ambaye anakuja kuchukua ule mkopo, ni hiyo Contract Act. Ndio. Na pia kikatiba, unajua wakati unachukua mikopo kuna ule ambaye anataka kuchukua mikopo anachukua kwa sababu kuna sababu kadha za kuchukua mikopo. Kuna wale wanahitaji pesa kwa sababu ya kukuza biashara zao, kuna wale wananunua manyumba, kuna wale wanataka hili ama lile. Na katika katiba kuna kipengee kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki chochote kile kwa njia yote, bora iwe njia halali. Kwa hivyo kuchukua mkopo ni baadhi ya jinsi ya kujiendeleza kimaisha, na hapo ndio benki inaingilia.
Naam.
Ndio. Kwa hivyo tukiangalia kwa ukubwa tu.
Tufafanulie sheria tuielewe kuhusiana na mikopo. Nini cha kuzingatia, mikopo iko aina gani?
Kama tulivyoona, mkopo ni mkataba kati ya benki na yeyote yule ambaye anakusudia kuchukua mkopo katika benki hiyo. Na kama mkataba wote ule kuna kanuni ama kuna utaratibu, na kama tulivyoona kutalingana wakati naingia katika benki kuchukua mkopo, kutalingana nataka kufanya nini na mkopo huo. Na kuna aina mbili, kwa sababu kama tulivyoona benki ni kampuni, na mara nyingi zimekuwa na kunaweza kuwa na mkopo ambao banki itataka iwe na usalama fulani, kwa sababu ninakupa pesa na nitakuwa na Nikikupa pesa hizi nitajuaje kwamba utazilipa? Kwa hivyo kuna ule usalama ambao lazima niutoe katika banki. So kuna benki ambazo zitataka pawe na usalama ama amani, hiyo security.
Amana.
Lakini vile vile kuna wale ambao kwa sababu ya mahusiano mema pengine kati yako na benki, na kwa sababu pengine umeshiriki ama umekuwa mteja wa ile benki kwa muda mrefu, mara nyingi wanakupa ni ile ambayo inaitwa unsecured. Wakati unakuwa unsecured creditor inakubalika kwa sababu ni benki, mradi tu iko unaweza, kwa sababu unajua kama hauna, wakati wewe ni unsecured inamaanisha kuna hatari fulani, usipolipa benki itakosa njia ya kurecover ama ya kurudisha zile hela.
Ya kurudisha hela zake.
Lakini nyingi, 90% ya wale ambao ama ya zile mikopo ambazo zinatolewa na benki ni wale ambao wanachukua pesa kwa lengo fulani, kwa mfano kununua nyumba ama kujenga, na benki hiyo, na mara nyingi benki zinataka ziwe salama ama zihakikisha kwamba unaweza rudisha hizo pesa, na jinsi ya kufanya hivyo ni sasa kutengeneza mkataba kati yako na benki, na mkataba huo hauishii tu katika mkataba pekee. Kama kwa mfano uko na hatimiliki ya shamba ama ya nyumba, kuna hiyo hatimiliki itatumika kwenda kuonesha kwamba hatimiliki hii ama hii title fulani ndio ni ya Daniel Kabue, lakini iko na mkopo wa banki fulani. Kwa hivyo kuna utaratibu ili ionyeshe kwamba ili hatimiliki ionyeshe kwamba iko na umekopa pesa fulani. Sasa kuna kazi fulani ambazo sasa mara nyingi benki yote ile iko na mawakili ambao wanaifanyia kazi, mawakili ambao ni wa benki. So mkisha kubaliana, benki ikisha kubali kutoa mkopo kwako, itawapa mawakili wale instructions kwamba tumekubali kumpa Suleiman huu mkopo. Tengenezeni hizo stakabadhi na baadaye ziende zisajiliwe, kwa sababu kisheria lazima zisajiliwe. Kila kaunti iko na ofisi yake ya kazi za mashamba. Kwa mfano Nairobi hapa kuna Lands Registry za Nairobi, Kajiado, kila ofisi. So kwa hivyo wakati benki imekubali kukupa mkopo, inaweza kuwa tu uko na hatimiliki yako, si eti unanunua shamba unataka tu kiasi fulani ya pesa, mradi zile stakabadhi zimetengenezwa na mkaweka sahihi, mkataba ukawekwa sahihi na zikasajiliwa pale katika ofisi ya usajili wa mambo ya mashamba, benki inafaa kukupatia pesa. Na si benki tu, sababu benki tu ni mojawapo ya idara ambazo taasisi ambazo zinakubalika kutoa mikopo.
Taasisi.
Pia kuna zingine ambazo zimekubaliwa kulingana na sheria. Kuna SACCO, kuna hata makampuni ya kazi. Kwa mfano tukipeana, kwa mfano ni Kenya Pipeline ambayo inaweza ikatoa mikopo kwa wale ambao wanafanya kazi kwao kulingana na makubaliano yao. Kwa hivyo wanakubaliwa, bora wametoa leseni ya kutoa mkopo kwa jamii, wanakubaliwa. So si lazima iwe tu banki. Ndio.
Naam, bila shaka ni swala zima hilo ambalo tunazidi kuliangazia kuhusiana na swala la mikopo, ya jinsi ya kuweza kuchukua mkopo. Kama unavyomsikia wakili wetu hapa Daniel Kabue akizidi kutufahamisha ni kwamba kuna vitu kadha wa kadha vinazingatiwa katika mikopo, lakini wakati tunapoenda kuchukua mikopo hizi, umezungumzia hati miliki. Hizi hati miliki pia zipo tofauti. Kuna zile zinaitwa lease na kuna zile zinaitwa title deed. Zote mbili zinatumika ama zinazingatiwa vipi wakati wa kuomba mkopo?
Title deed, hata title inaweza ikawa lease ama inaweza ikawa title deed. Na nikiangalia title deed ni lease. Kuna inaweza kuwa na ni lease ya inaweza kuwa ya njia mbili. Kuna ile ambayo tunaita freehold title. Freehold title ni kumaanisha sorry, ni kumaanisha unaimiliki kabisa kabisa, hakuna vigezo ama hakuna. Mara nyingi mashamba ambayo yako pengine zile sehemu za rural areas nyingi ni freehold. Lakini pia tukikaribia sasa hapa jijini tunaangalia nyingi sasa ni leasehold, ni kumaanisha serikali imekukubalia uimiliki kwa muda fulani, mara nyingi ni miaka 99. Kwa hivyo kuna zile long term leases, hizo unaweza ukachukua nazo mkopo kwa sababu Umezimiliki kwa muda mrefu sana. Kwa mfano 99 years inaweza kuwa. So kwa hivyo kile banki itafanya ama idara yote ile ambayo inataka kutoa mkopo kwako itafanya, itaangalia ile lease. Kwa mfano kama, kwa sababu inaweza kuwa ni 99 years lakini umekaa kwa ile shamba ama umemiliki ile nyumba kwa mfano kwa miaka 30. Kwa hivyo inamaanisha imebakisha miaka 60 na kwa hivyo wao kiwango cha pesa ambacho banki itakupatia italingana na lease. Kwa hivyo mikopo inatolewa bora, na hiyo sasa inakuwa kazi ya wakili wa benki kuishauri banki kwamba ndio unataka kutoa mkopo kwa mtu huyu, lakini hii lease kwa mfano imebakisha miaka 7, ndio ni ya 99 lakini imebakisha miaka 7. Kisheria yule mtu ndio ako na anakubalika ku renew, lakini unajua kama ni ya serikali hakuna ile guarantee. Kwa hivyo italingana na yote inakubalika, whether ni lease ama ni freehold title inakubalika. Ndio.
Na bado lease itaandikwa kwamba huyu tayari ako na mkopo wa benki nyingine, kwa hivyo hata tunapoichukua labda dhamana ama ule mkopo utakaompa itakuwa ni wa kiwango fulani. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vitazingatiwa pia.
Manyumba yote kwa mfano ya apartments Nairobi ni hiyo ambayo inaitwa lease, na wengi ambao wananunua hizi nyumba hawapatiwi freehold, hawapatiwi title deed. Sheria inabadilika, lakini kwa sasa ile ambayo sheria ambayo iko ni ya lease, na mara nyingi sasa kwa sababu hiyo lease, nikitoa tu mfano, yule mjenzi huwa amechukua lease kutoka kwa serikali ya miaka 99. Kisheria unaweza tu ukampa kitu, unaweza ukampa mtu kitu ambacho uko nacho. Kwa hivyo kama amechukua miaka 80, yeye ataipitisha kwako kwa muda wa miaka 80. Kwa hivyo wengi ambao wana ambazo ni hizo leasehold title mara nyingi hawana milioni 15 cash ya kununua hizo nyumba. So mara nyingi wanaenda kwa banki kuomba huo mkopo, na kwa hiyo ambayo ni lease document, pale nyuma kabisa kuna page fulani ambayo itaonyesha ndio mmiliki wa nyumba hii ni Daniel Kabwe, lakini kuna mmiliki mwenza kama nitamuita hivyo kwa muda fulani, ambayo sasa ni whichever bank, ya kuonesha ndio ya kuonesha kwamba banki fulani ama Kabwe iko na mkopo.
Miliki mwenza kwenye ile boksi pale nyuma. Yani.
Na hiyo inafanyika si tu ile title, kwa sababu mara nyingi wakati usajili huu unafanyika, banki huwa inakaa na ile title. Kwa hivyo nikitaka kujua kwa mfano kama nyumba hii iko na mkopo, kuna ile search ambayo nitafanya. Kwa hivyo kuna zile records ambazo zimewekwa pale katika zile ofisi za lands ambazo sasa ukifanya utafiti wako, ukijaza ile fomu useme nataka kujua ama nataka kujua hii nyumba jinsi ilivyo, nani mmiliki na kama iko na kuna mkopo wote ule, itaonyeshwa pale. Kwa hivyo lease, iwe lease ama iwe title, sasa hii imebadilika itakuwa sectional title, lakini kwa muda mfupi tu ama hata sasa zile ambazo ni zile hatimiliki ambazo zinatolewa kwa majengo yote tu niseme ya Nairobi ni hizo leases za 99 years, zingine zinaweza kuwa 80, yeah, zinatolewa, lakini pale nyuma kwa kile kijisanduku kuna hiyo section ambayo inaonyesha iko na pana mkopo.
Kando na shamba na nini na nini, banki inaweza itisha kitu gani nyingine kama amana?
Mara nyingi si kuitisha, nikitaka kwa mfano kununua gari na nataka benki inipe mkopo ama ihifadhi ununuzi huo, itafuata ule utaratibu, isipokuwa sasa kitu kama gari ambacho tunaita chattel, hiyo haina usajili katika Lands Registry. Hiyo sasa itakuwa pale NTSA ya kuonesha gari hili mmiliki ni Daniel Kabwe, lakini pia FCB Bank kama banki yote ile ingine bado ina haki fulani katika mali hii. Yeah. So mara nyingi ni kwa zile nchi ambazo zimeendelea, kuna vitu vingi tu ambazo unaweza kuzitumia, banki inaweza kutumia kwa usalama, hata trademarks, sijui tunaitaje ama patents, kuna vitu vingi tu, lakini ndio hizo hatimiliki ndio.
Hakimiliki.
Lakini hapa hapa nchini mara nyingi ni gari ama shamba ama sana sana hizo.
Sana sana hizo ndio.
Taifa linaomba mikopo pia. Mara tunasikia, tumekuwa tukisikia taifa limeweka sijui poti, limeweka sijui eneo gani. Bado sipo hapo hapo ama
Ya taifa ni itakuwa tofauti kwa sababu nikifikiria ndio kanuni ni zile zile, lakini sasa hizi kanuni zinakuwa za ngazi ya juu kidogo, kwa sababu unajua kanuni ambazo tuna benki zinafuata ni za mwananchi, ni kanuni ambazo ni sheria ambazo zimewekwa ziwe za mwananchi. Lakini sasa ikiwa tukikuja kuomba nchini, kuna yale maelewano, kuna yale maelewano. China ikiamua itatupatia bilioni kadhaa, kuna yale maelewano ambayo kwa sasa ambayo
Naam.
lakini sifikiri utaratibu huo utakuwa kama ule ambao sasa ambao unafuatwa kwa hizi mikataba za kawaida za mikopo za nchini.
Dhamana yake ama amana yake. Swala linalojitokeza ni hapa, kuna baadhi ya benki ambazo sitaki kuzitaja, unapofeli kulipa mkopo wako, unapata kwamba wanakuja nyumbani kwako, wanachukua vitu vyako, wanaenda wanaviweka kwa mnada, vinanadiwa. Je, kuna sheria kwamba baada ya vitu ambavyo ama hujalipa inafaa kufuata vipi sheria ya mnada?
Wakati tumesema, kabla sijakuja kwa hiyo sheria ya mnada, wakati tumesema ni mkataba kati yako na benki, ni kumaanisha ukienda kando na huo mkataba, kuna remedies ambazo benki inaweza ikafuatilia kujinusuru, kwa sababu tumeona ni biashara. Na vile vile kuna majukumu fulani pale katika ule mkataba kati yako na benki, so mara nyingi tunaziita remedies. Kwa hivyo wakati utakiuka, na mara nyingi ukiukaji si tu kutolipa zile pesa ambazo benki imetoa kwako, ukienda kando na yale ambayo yameandikwa katika ule mkataba, kwa sababu kuna mambo mengi mara nyingi tunawashauri wale ambao wanachukua mkataba ama wanachukua hii mikopo, ni vizuri waweze kusoma ule mkataba na kuelewa, ama ni vizuri wawe na mawakili ambao watawashauri, kwa sababu ndio unaweza kuwa umekuwa ukilipa, lakini jambo fulani kwa mfano nitakupa mfano. Wakati unatoa mali, wakati unatoa kipande chako cha ardhi kiwe kama usalama kwa benki, kuna mambo kadhaa ya hiyo ardhi ambayo unatakiwa ufanye kama mmiliki wa hiyo ardhi. Kuna vitu kama statutory payments ambazo tunaita rates and rents kwa mfano, ambazo ni vizuri, ambazo inafaa ulipe kila mwaka, you know? Ikiwa utakosa kulipa, unaona sasa serikali inaweza ikakuja kukushurutisha kulipa, na ukishindwa kulipa kabisa inaweza ikatoa ile ardhi. Kwa hivyo ukikiuka, ikikuja kwa benki ikijua kwamba hujazingatia mambo fulani ambayo anafaa kuzingatia kama mmiliki wa mali. Kwa mfano pia kuchukua kitu kama insurance. Pale katika ule mkataba itasema lazima utoe insurance ya hii mali ili jumba lako likibomoka kwa mfano, benki bado inaweza ika recover. Kwa hivyo ukikiuka, ukikosa kufanya mambo ambayo ule mkataba umeprovide, utakuwa umeenda kando na mkataba huo. Na benki inakubalika, kuna njia kadhaa ambazo benki inakubalika kujaribu kujinusuru. Kwanza, kwa mfano kama tuseme ni majumba umejenga ambayo unachukua kodi na umekuwa ukilipa, kwa sababu unajua umechukua mkopo leo, ni muda fulani tu utakuwa unalipa, tuseme miaka 10, tuseme umebakisha miaka 2. Haitakuwa sawa kwa benki kukuja kuitoa ile nyumba na kuiuza, kwa sababu pengine ule mkopo ambao umebaki ni mdogo. Kwa hivyo inakubalika benki kuchukua ile kodi kwa muda fulani mpaka ijilipe pesa ambazo zimebaki, alafu baadaye ikurudishie mali yako. Lakini kama utakaidi kulipa na ni pesa nyingi tu ambazo zimebaki, sasa kuna sheria hiyo ambayo umesema mnada, ambayo sasa kuna utaratibu ambao benki itafaa ifuate katika kujaribu kurecover pesa za kupata hela zake, hela zao.
Pata hela zake.
Na si kusema tu lazima wakuje na wauze, la, kuna notice ambayo lazima wakupatie, tunaita statutory notice. Hii ni notice ya lazima ya siku 60 ambazo lazima 60 ama 90 ambazo lazima benki ikupe, ya kukwambia fulani hujalipa, na hii ni notice ya kusema usipolipa tutaanza hizo taratibu za kuuza nyumba yako. Na hata hiyo notice ikishapita bado lazima wangoje siku zingine 40. Hii ni Land Act ambayo inaongoza, inasema huwezi tu kuja tu kwa sababu mtu fulani amekaidi, huwezi kuja tu. Lakini kabla ya kunadi kunafaa kuwa na maongezi kati yako na benki, kwa sababu ni kwa sababu gani haulipi. Na hii ilikuwa tunaita benki inaweza fanya kitu inaitwa restructuring. Ya kusema Daniel ndio alichukua loan ya pesa fulani lakini hawezi kulipa. Na hii ilionekana sana wakati wa COVID ambapo mageuzi yalikuwa mengi, mara huna mtaji, huna kazi. So mara nyingi benki itajaribu kukushirikisha, ndio ulikuwa unalipa 80,000 lakini nini unachoweza kulipa sasa hivi kabla mambo yako ya rudi kama yalivyokuwa ili urudi kulipa. Kwa hivyo kuna yale maongezi na mara nyingi ni mahusiano. Lakini wale ambao wamekaidi na hawataki kabisa kulipa na hawataki kabisa kufuata ile majukumu, sasa hapa ndio benki inakubaliwa kisheria kulingana na mkataba kwenda ikishafuata zile taratibu zote, imekuandikia notice, imefanya nini, imefanya nini, sasa itawaelekeza wale ambao ni auctioneers ambao pia kuna utaratibu fulani, kuna stakabadhi kadha tu ambazo watafanya wakati unajaza ule mkataba, kuna stakabadhi zingine ambazo huwa unajaza ili benki sikuwe na ugumu wa kuuza ile nyumba. Kwa hivyo watakuandikia na wakuonesha hujalipa, na of course kwa accounts itaonyesha kwamba hujalipa na una pesa kiasi fulani ambazo zimebaki, tuseme milioni 1 ama milioni 2. Kwa hivyo benki inakubaliwa kuuza ile nyumba, lakini si tu kuuza kwa kiholela tu ili kupata pesa zao, kwa sababu kama kwa mfano ni pesa fulani ambazo zimebaki, kisheria inafaa wakiuza ile nyumba, kama kuna pesa zitakuwa zimebaki, wanafaa kupatia, inafaa ziende kwa yule ambaye ni mmiliki wa ile nyumba. Lakini katika haya maongezi mara nyingi na huwa tunatoa ushauri, kwa sababu nyumba ni mojawapo ya rasilimali ambazo zinapanda kwa value kila wakati. Kwa hivyo nyumba ambayo niliomba milioni 4 tuseme miaka 10 ama mwongo mmoja uliopita, sasa hivi nikiuza itakuwa kama milioni 18. So mara nyingi benki kuna yale itakupatia, wakati inakupatia ile notice ya 90 days, ni kukupatia nafasi ya kutafuta njia fulani. Unaweza hata kuuza ile nyumba kwa mfano na ulipe benki pesa zake na ubaki na pesa.
Ubaki na kile
Kwa sababu benki ikichukua hiyo mikakati, hata kama itasaza kidogo sana, kwa sababu kuna gharama nyingi pale, lazima wahusishe wakili, lazima wafanye kuna gharama nyingi ambazo itakuwa tu ni afadhali wewe mwenyewe ujifanyie.
ujifanyie wewe mwenyewe.
Ndio.
Ndivyo wakili hapa Daniel Kabua anazidi kutufahamisha na kutufunza kwamba kabla hata nyumba yako haijanadiwa, lakini kuna wale umepata notisi hujapata, wanakuja kwako wanaharibu vitu. Je, unafaa kufanya nini wakati kama huu? Na pia je, unaruhusiwa kunitumia mimi ambaye labda si mtu wa moja kwa moja kuomba mkopo? Inaendaje sheria kama hii ama kipengee kama hiki kinatumika vipi? Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi itakuja kuangazia hayo.